Yanga oye! Asanteni sana. Haikuwa rahisi kufikia haya mafanikio bila wanachama wetu. Tujipigie makofi wote kwa pamoja. Ndugu wanachama, hii safari sio nyepesi. Miaka 5, baadhi yetu tukiwemo kwenye kamati, na baadaye miaka 4 tukiwa kwenye kamati ya utendaji, tumeweza kuleta mataji 16 ambayo mmeyaona mbele yenu. Tutupie macho kule mwisho, kuna mataji kule yamekaa. Mataji yale yote yameletwa na uongozi ambao mliuchagua miaka 4 iliyopita. Nichukue fursa hii kuwasimamisha wajumbe wa kamati ya utendaji wote, tuwashukuru kwa kuwapigia makofi kwa kazi nzuri walioifanya. Naweza kukaa. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ukiachilia mbali jukumu ambalo mmetupa la kuleta haya mataji, lakini tulianzisha pia miradi mbalimbali. Moja katika huo ni Yanga Soccer School. Tulianzisha programu hii Disemba mwaka jana na tukaizindua, tukawaalika wazazi wawalete watoto wao kwa ajili ya kuja kupata fursa ya kufundishwa mpira, na hii ni hatua mojawapo kuelekea kujenga academy ya klabu ya Young Africans ambayo itakuwa ya kisasa yenye mfumo mzuri. Tulianza na hii hatua, na nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wazazi wote ambao wameleta watoto wao Yanga Soccer School. Najua kuna wanachama wetu wengi ambao wana watoto wenye vipaji. Nitoe wito sasa kuwaleta kwenye shule yetu ya Yanga Soccer School ili kuweza kuwapa nafasi watoto wetu kujifunza, lakini pia kuna fursa mbalimbali ikiwemo udhamini, na kuna fursa nyingine kubwa ya kuwakilisha timu yetu ya Young Africans kwenye mashindano mbalimbali na pia kuwakilisha taifa letu la Tanzania. Tukiwa na muda mfupi tu wa miezi 6, watoto hawa wameiva na tukawaingiza kwenye mashindano ya Under 13. Nichukue fursa hii kuwapongeza watoto wetu ambao walitubeba na kufanya klabu yetu ya Yanga Under 13 kuchukua ubingwa wa taifa kwenye mashindano yaliyoandaliwa na Federations. Niwaalike kwenu watoto Under 13 Yanga Soccer School wakiwa na taji lao mkononi sasa. Tusimame tuwapigie makofi watoto wetu. Hongereni sana watoto wetu Yanga Under 13 wakiongozwa na mwalimu wao Haitham. Haitham, you're doing a good job. Hongera sana. Wana Yanga, leteni watoto wenu. Hao watoto muda mfupi ujao watakuwa mashuhuri sana kwa ubora wa elimu tuliokuwa nao. Makombe yale yanakwenda kuwekwa pale kwenye kabati letu la uongozi ambao uko madarakani, na leo huenda ukawa ni siku yao ya mwisho. Naweza kukaa ndugu zangu. Ukiachilia mbali under 13, tuliweka jitihada kwa timu zetu za under 17 na under 20. Vijana wetu wa under 17 na under 20 wamefanya vizuri sana, na niseme sasa tuliweza kuweka jitihada tukamleta coach Badru ambaye ni mtaalamu wa hizi youth development. Yeye pamoja na benchi lake la ufundi wamefanya kazi nzuri sana, na niseme kwenu, jana siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 8 2026, Young Africans under 17 walitawazwa kuwa mabingwa wa mashindano ya chini ya umri wa miaka 17 kwa mwaka 2026. Niwaalike watoto wetu under 17 kutuletea taji hili mbele ya wanachama wa Young Africans. Karibuni sana, karibuni. Sio tu hivyo, pamoja na kuchukua ubingwa huu, watoto wetu hawa walituheshimisha. Mmoja wao alikuwa ni golikipa bora wa mashindano akiwa na clean sheet 7 kati ya clean sheet 10. Naomba tusimame tafadhali, tuwape nguvu watoto wetu hawa.
Mnaoona mbele yenu ni Young Africans Under 17 wakiwa wamebeba taji lao. Lakini nichukue fursa hii pia kuwatangaza watoto wetu wawili ambao walifanya vizuri sana. Goalkeeper wetu wa Under 17 alikuwa goalkeeper bora wa mashindano akiwa na clean sheet 7 katika michezo 14. Lakini mchezaji wetu ambaye alikuwa ni sehemu ya timu aliweza kuwa top scorer akifunga goli 20 katika mechi 14. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana technical staff. Coach Badru, thank you very much. You are doing a good job. Naamini una kazi kubwa ya kufanya mbele na tunahitaji watoto hawa by default waje kucheza Yanga, lakini malengo makubwa ni kwenda nje kwa ajili ya kupata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vikubwa zaidi. By default waje kucheza Yanga. Nawashukuru sana na nawatakia kila la heri. Na nichukue fursa hii pia kusema timu yetu ya under 20, tunaweza kukaa tafadhali, tunaweza kwenda. Vijana wetu wa under 20 kwa mara ya kwanza katika msimu huu wameweza kucheza fainali ya under 20. Haijawahi kucheza under 20 fainali ya mashindano haya. Kwa hiyo kuna improvement pia kwenye timu yetu ya under 20, na ni kutokana na jitihada za technical staff chini ya Coach Badru ambaye anavinoa vikosi vyote viwili kwa pamoja. Tunao jitihada kubwa ya kuleta walimu watakaosaidiana na Coach Badru kwenye msimu unaofuata kwa ajili ya kuweka nguvu kwa ajili ya hizi youth development zetu ambazo tunaanza kuona mwangaza zikiendelea kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, timu yetu ya Yanga Princess haijafanya vizuri sana. Najua kuna changamoto mbili tatu, na nikiri ya kwamba hatujafanya vizuri kwa sababu hatujaweka jitihada kubwa kwenye kuisupport hiyo timu. Tuliona tuweke balance kuifanya iendelee kushiriki mashindano, lakini jitihada kubwa tuweke kwenye hizi timu zetu, na mmeanza kuona matunda, na nataka niwahakikishie muda si muda tutaweka jitihada kwenye Yanga Princess na siku moja watatuletea taji hapa la ubingwa wa mashindano ya wanawake. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kamati ya utendaji, niwashukuru sana wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa kutuunga mkono katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini kabla sijafunga, kiachilia mbali under 13 ya watoto wetu, under 17 ambayo umeiona na under 20 ambayo imefikia hatua ya fainali. Msimu huu kwangu nauona ulikuwa msimu mgumu kuliko misimu yote iliyopita. Kumekuwa kuna changamoto nyingi za kimpira. Mimi naamini kuna changamoto ambazo saa nyingine zinakuwa nje ya uwanja, tumeweza kukabiliana nazo, lakini changamoto inapokuja uwanjani tunapata ugumu wa kuona msimu kuwa mgumu. Na msimu huu tumepata changamoto nyingi ndani ya uwanja. Moja, sajili ambazo tumezifanya hazijatupa thamani ile ambayo tunastahili. La pili, tumepata majeraha ya wachezaji wetu muhimu na kuwakosa kwa kipindi kirefu cha msimu. Mwaka huu hatutaki yale yaliyotukuta mwaka jana. Tumefanya usajili kama tulivyofanya ambao mmeuona, kuwapa watoto wa Kitanzania wa kwetu nafasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans, lakini pia kwenda kuchagua wachezaji bora wanaotoka kwenye mataifa yao watakaotupa matokeo. Niwaambie binafsi yangu, sijawahi kuwa na msimu ambao nilikuwa sifurahii kuzitazama mechi za Yanga kama msimu uliopita, na naamini Yanga wengi mmepitia hiyo hali. Nasema msimu huu yaliyopita basi, hatutajirudia tena. Nataka twende viwanjani tukisupport timu yetu, na wakati tunafanya hivyo, wale watoto uwanjani pale na wachezaji bora tuliowasajili watupe kile ambacho Young Africans imekizoea. Si tumezoea mpira raba. Mwenyekiti wangu Alex Mgongolwa anafahamu utamu wa burudani ya Yanga. Nafikiri miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatamani mpira usiishe, refari akionyesha bango la dakika 5 za ziada watu wanakasirika kwamba tukitoka hapa tutakwenda wapi. Lakini msimu uliopita tulikuwa tunatamani mpira uishe, si ndivyo? Hatuwezi kukwepa ukweli kama tunataka kuhudumia jambo.
Hatukuwa tuna msimu mzuri uliopita, na naamini panapo majaliwa msimu huu tutarudisha furaha na burudani tulioizoea wanayanga. Kuelekea